Mheshimiwa, nataka niongee kwa haraka haraka sisi manake kwa muda umeenda na tuko wengi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kipunguni, tumefanya tathmini mwaka 99. Tathmini ile tumesubiria malipo tulilipa mpaka ikafika 2020.
Tathmini ya nini?
Tathmini ya kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kipunguni.
Kipunguni au wapi? Ndio.
Kuanzia hapo, baada ya hapo mpaka mwaka 2022 tukaja kufanyiwa tathmini nyingine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tathmini ile tumekwenda tumefanyia tathmini mpaka tumeenda kuhakiki kila kitu tumeshamaliza. Tumesubiri malipo mpaka leo. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mheshimiwa Zungu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mbunge wetu Bona Kamoli. Pia namshukuru sana maana ametupambania sana kuhusu swala hili hapa. Wamekuja mwezi wa 7 tarehe 10 akiwa na kiongozi Zungu na pia huyu mbunge wakiwepo pale. Mheshimiwa Waziri wa Fedha akatuambia, ndugu wananchi wa Kipunguni, mpaka sasa hivi mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuwapa ukweli kwamba sasa hapa mlipofikia mnalipwa pesa zenu. Mimi nimetumwa na mama na pochi la mama nalijua. Pesa ipo, haina shida. Kuanzia mwezi wa 8 tarehe 1 wananchi wa Kipunguni mnalipwa pesa zenu.
Labda ngoja nikuulize swali, mmelipwa au hamjalipwa mpaka sasa?
Ndio mheshimiwa. Hatujalipwa mheshimiwa.
Manake ungetamani nifanye nini?
Ningetamani utusaidie kwa hili ili tujue tunalipwa lini pesa zetu, maana pesa zetu, maana pale
Mkuu wa wilaya ametoka kidogo. Basi naomba tukumbushane hili swala Kipunguni. Najua hata leo liliibuka mahali fulani, ili angalau tukutane na waziri wetu, halafu tukutane pia na hao wa Kipunguni, tuhitimishe swala hili. Kama wanatakiwa kulipwa ni haki yao, ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Mheshimiwa, kwa kauli ya Mheshimiwa Waziri aliyosema kwamba mnalipwa kuanzia mwezi wa 8, wapangaji wamehama mheshimiwa.
Yaani hoja yangu mimi ya msingi ni hii.
Ndio.
Mwezi wa 8 imepita au haijapita?
Ilikuwa ni mwaka 2023.
Ndio hicho anachokuambia.
Imepita mheshimiwa.
Yaani ngoja kwanza, ndio hiyo anayokuambia kwamba 2000 mwezi wa 8 huo mimi sikuwepo.
Naam. Naam.
Aliposema pochi la mama mimi sikuwepo, na miezi imepita.
Ndio. Ndio Ndio mheshimiwa.
Maana yake hamjalipa. Kwa hiyo hoja ya pili tuwaache au na mimi kama mkuu wa mkoa nilibebe?
Mheshimiwa, naomba ulibebe, maana tumeahidiwa mara nyingi. Mauaji kule ni kama kawaida sasa hivi mheshimiwa. Hata juzi mheshimiwa, mtoto wa miaka 4 ameanguka ukuta.
Ndio. Sasa subiri kwanza, yani wala haina shida, haina shida, haina shida.
Naam.
Yaani ndugu zangu wazazi na ndugu zangu wananchi, mimi ni mfuasi wa falsafa moja kwamba jambo likishatokea hatuna sababu tena ya kuanza kutokwa jasho wakati jambo halijatekelezwa. Kwa hiyo litakuumiza, litakuibulia pressure kwa sababu halijafanyika. Ingekuwa ni Chalamila natakiwa nilipe deni muda huu mimi ningelipa, lakini silipi deni mimi.
Ndio mheshimiwa. Ndio.
Ndio maana nasema hebu tulibebe tena as a regional commissioner sasa, kama mkuu wa mkoa, na mimi nisimame upande wa wananchi kwamba wananchi wangu wanalia na ahadi ambazo hazijatekelezeka, na wananukuu Mheshimiwa Waziri uliwaambia 1 2 3, alafu mimi niwe na nyie na mnione tunapokwenda pamoja na nyie kulishughulikia.